Uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 unaendeshwa kwa kuzingatia misingi ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za wilaya sura 287, sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za miji sura 288, lakini pia kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa ya mwaka 2019 na miongozo mbalimbali ambayo inatolewa kwa kuzingatia kanuni hizo. Kwa hiyo ni muhimu kila mdau kwa kuzingatia kanuni hizo ili kuhakikisha kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 unaendeshwa kwa huru na haki. Nitumie nafasi hii kutoa maelekezo kwa wasimamizi wa uchaguzi wote, lakini pia na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi pamoja na viongozi mbalimbali katika ngazi ya mikoa, wilaya na halmashauri kusimamia kwa karibu kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa ili kuhakikisha kwamba kila kitu uchaguzi huo unaendeshwa kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo mbalimbali inayotolewa. Lakini pia wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wa uchaguzi wasaidizi wanaelekezwa kuhakikisha kwamba wanazingatia maelekezo yanayotolewa mara kwa mara na waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa ili kuhakikisha kwamba taratibu zote na kanuni zote na miongozo inafuata. Mtakumbuka kwamba kwa kipindi cha kuanzia tarehe 29 Oktoba 2019 hadi tarehe 4 Novemba 2019 ilikuwa ni kipindi cha uchukuaji fomu za kugombea nafasi mbalimbali pamoja na kurudisha fomu kwa wagombea nafasi mbalimbali, ambayo tarehe ya mwisho ilikuwa tarehe 4 Novemba 2019. Leo tarehe 5 Novemba 2019 itakuwa ni siku ya uteuzi. Wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo mbalimbali watateua wagombea wa nafasi mbalimbali kwa maana ya wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji, wagombea wa nafasi ya halmashauri za vijiji, lakini pia na nafasi za kamati za mitaa. Kwa hiyo zoezi hili litakamilika leo, na kwa kipindi cha kuanzia leo tarehe 5 Novemba mpaka tarehe 9 Novemba kutakuwa na kazi zilizopangwa ni kwanza kuweka pingamizi mbalimbali kwa waombaji wa nafasi mbalimbali za uongozi ambao wana pingamizi lolote kuhusiana na uteuzi uliofanywa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Itakuwa ni fursa yao kuweka pingamizi au kuwasilisha pingamizi kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Lakini pia wagombea wa nafasi mbalimbali ambao hawajaridhika na uteuzi wa wagombea wengine, nafasi yao ya kuwasilisha pingamizi kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Kwa hiyo nitoe maelekezo kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kusimamia vizuri zoezi la pingamizi na kutoa uamuzi. Lakini baada ya uamuzi wa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, waombaji wa nafasi mbalimbali au wagombea, watu walioteuliwa kugombea nafasi mbalimbali, kama hawakuridhika na uamuzi wa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, wanao nafasi ya kukata rufaa kwenye kamati za rufani ambazo kwa kila wilaya zimeundwa kamati za rufani. Kwa hiyo itakuwa ni muda wa itakuwa na fursa hiyo ya kukata rufaa kwa kamati hizo, na kamati hizo zitapitia hizo rufaa mbalimbali kuanzia kipindi cha tarehe 5 Novemba mpaka tarehe 9 Novemba ambayo itakuwa ndio tarehe ya mwisho ya kamati za rufani kutoa maamuzi mbalimbali. Kwa hiyo zoezi zima la uteuzi na pingamizi mbalimbali na rufani itakamilika tarehe 9 Novemba 2019 na kazi hiyo itakuwa imekamilika. Na nikumbushe vyama vya siasa ambavyo vitakuwa na wagombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwamba kuanzia tarehe 10 Novemba 2019 ndio siku iliyopangwa kwa ajili ya kuwasilisha ratiba za kampeni za uchaguzi serikali za mitaa, na ratiba hizo zitawasilishwa kwa wasimamizi wa uchaguzi katika halmashauri zote 184, na wasimamizi wa uchaguzi watazipitia ratiba hizo na kuziwasilisha kwa wakuu wa polisi wa wilaya tarehe 14 Novemba 2019 tayari kwa ajili ya maandalizi ya kampeni ambayo yataanza. Kampeni zitaanza, itakuwa ni kwa kipindi cha siku 7 kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 23 Novemba 2019, ambayo itakuwa ni siku moja kabla ya siku ya uchaguzi ambayo itakuwa tarehe 24 Novemba 2019. Nirudie tena kwamba wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi na pia viongozi mbalimbali katika ngazi ya mkoa, wilaya na halmashauri kusimamia karibu kuhakikisha kwamba kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2019 zinazingatiwa kikamilifu ili uchaguzi wa serikali za mitaa uwe huru na haki.